Matusi mazito yaliyotolewa siku ya show ya Harmonize kwenda kwa Kajala pamoja na mwanae, na imekuwa ni kero pia kwa mashabiki wa Kajala, lakini pia miongoni mwa mashabiki wa Harmonize, bila kusahau mashabiki kutokea Wasafi kule, au vipi bwana? Na kila mtu amekuwa na hoji pia, kulikuwa kuna sababu gani ya Harmonize kufanya alichokifanya, though pia tumekuwa tukisubiri kuona Kajala ni kitu gani ambacho atakizungumza. Unakumbuka vizuri kabisa DC Mwijaku amewahi zungumza hili jambo kwamba Harmonize amekuwa akitoka kimahusiano kati yake yeye pamoja na mzazi pamoja na mtoto, yani pamoja na Kajala, bila kumsahau Paula, kitu ambacho kama DC kama raia pia wa kawaida kilimpelekea yeye kushindwa kuelewa hii hali imekaje kaje, yani eti mama na mtoto anatoka na mwanaume mmoja. Hili hapa ni kwa mujibu wa Mwijaku, na tunakumbuka pia alionekana ofisi za ustawi wa jamii akidai kwamba anahitaji kumshtaki DC wetu bwana Mwijaku, bwana anahitaji kumshtaki bwana Harmonize kwa hiki ambacho alikifanya, akidai kwamba ni udhalilishaji wa kijinsia. Lakini pia ukirudi kwenye haki za binadamu, kuna namna kama vitu havisaundi hivi, kuna kauoneaji fulani kalifanyika hapo katikati. Mimi naye tunalikumbuka vizuri, lakini wengi tulikuwa tunasubiri pia kuona Harmonize mwenyewe atatujibu nini, Kajala mwenyewe atatujibu nini. By the way, Kajala hakuwahi kulijibu wala kulizungumzia hilo jambo zaidi ya kuachana na Makonde na kuendelea na maisha yake. Sasa jana ilikuwa ni moja kati ya siku poa pia, ikiwa ni Boxing Day juzi, sasa siku ya Krismasi, kuna kitu kilitokea kikubwa wakati Harmonize ana perform kupitia show ambayo alikuwa ameiandaa. Ilikuwa na mambo kibao, tunakumbuka ili hapa tulilozungumzia hapa hapa Hot Chamber, namna ambavyo vitu vinaenda. Mimi nawe tunakumbuka uzuri kabisa. Sasa Harmonize amefanya show yake fresh kabisa, ile kiroho safi na nini. Tatizo limeanza pale ambapo ameamua kufunguka ukweli juu ya hizi story ambazo zimekuwa zinaendelea hapa katikati. Sasa wakati mimi nakujuza kile ambacho Makonde amekifanya, na believe pia umeonaona sehemu na nini na nini, lakini ulikuwa hujaelewa vizuri kitu gani ambacho kilitokea. Unaruhusiwa kuniandikia chochote, kunitumia ujumbe sahihi hapa kupitia Hot Chamber, na kuna pia kama hili jambo kwa upande wako linaendaje endaje, nitafurahi sana ukiniambia mtazamo wako kupitia hapa hapa Hot Chamber. Bila shaka umeenjoy kinoma noma sana na Christmas hii hapa, and bado tuko kwenye msimu wa Christmas, tunaelekea mwaka mpya. Siku ni chache zimebaki, lakini ni nyingi. Mwenyezi Mungu ndo anafahamu kiasi gani ni nyingi kwako. Oi oi oi. Sio kesi bana. Bana, saa jana ilikuwa ni siku ya furaha pia, lakini ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki wa Kajala, kwa sababu jana ndio siku ambayo hili tukio limekuwa likitrend sana juu ya kile kipande ambacho kimetembea sana, Harmonize akizungumza namna ambavyo yalipita kuku na mayai yake, yalipita na kuku na mayai yake, sijui inaeleweka uzuri pia kwenye hili. Bana, hakuna kitu kibaya kama kuachana na ex alafu baadaye akaanza kukutambia, sijui inaeleweka mimi. Kuna moja kati ya jambo ambalo nimewahi kulizungumzia, nilitoa mfano kwamba hakuna ex mbaya, yani ukipata aina ya maex kama Zari pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hivi kwa sababu wanakuwa ni maex ambao wanatambiana sana. Sasa hivi Harmonize na Kajala kuna vijembe vinaendelea. Kajala amekuwa ana posti zake, caption Instagram, Insta story, ana maneno yake Kajala, anajua mwenyewe bana. Sasa jeshi ameona, unajua si watoto wa kiume hatupindi pindi, yani hatupindichi sana kona, unajua zile. Sasa Harmonize kupitia show yake usiku wa juzi aliweza kuzungumza wakati anapiga moja kati ya vesi ambapo alifunguka kutembea na mama na mtoto wake, yani kula kuku pamoja na mayai yake. Swali ambalo kila mtu amekuwa na hoji, ulikuwa na maana gani ama sababu gani Konde ya kuzungumza hiki ambacho umekizungumza? Lakini pia baadhi ya mashabiki da, kuna jamaa hapa anasema niliwaambieni mjani una vitu vyake bwana da. Jamaa anadai Harmonize kafanya hivyo kwa sababu ya mjani. Inawezekana pia, mimi na wewe hatujui bwana. Nafikiri kwa niaba ya Watanzania wengi inabidi nipite na wachache au vipi? Kwa wale ambao wanapata nafasi nazo hutolewa lakini zinakuwaga ni chache bana. Huyu jamaa anaitwa Ramata tena. Sawa bwana, anaitwa Ramata, anasema Kajala bwana. Anasema Kajala bwana, Umri umeenda, lakini tatizo linaanzia kwenye matusi, sio kesi bana. Inabidi mimi ni sign out, lakini jamaa alikuwa anamaanisha kwamba Kajala ni mtu mzima, lakini hakuna aibu kubwa ambayo amewahi kujitia kwenye maisha yake kama kutoka na Harmonize, kwa sababu kamdhalilisha tena, na kupitia show yake ameconfess hilo kwamba litokea bana kula kuku pamoja na mayai yake. Jamaa, tusiharibu sana wala tusiweke masukari mengi. Hivi ndivyo jeshi alivyofanya. Endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Mimi.